Hello, karibuni sana ndugu zangu. Tupo katika mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa majina naitwa Dr. Abubakar, ni professional doctor ambaye natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Tunawasaidia Watanzania wengi katika kutatua matatizo yao ya kiafya, ikiwemo matatizo ya uzazi na mengine mengi. Na sasa katika vituo ambapo nipo, kiukweli matatizo ya hedhi kwa wanawake yanaonekana ni matatizo ambayo yanawasumbua wanawake wengi. Katika matatizo ambayo yanawasumbua wanawake wengi ni matatizo pia ya hedhi. Sasa ndio maana nikaona ni vizuri tu tuelekezane ili kuweza kufahamu angalau, ili kama utaona una changamoto yoyote au una dalili hizo uweze kuchukua hatua mapema kabla hujapata madhara tunasema. Na hedhi kwa kawaida ni ile ada ya mwanamke ambayo anaipata kila mwezi baada ya nini ya kupevuka tunasema pale akishavunja ungo. Katika ile miaka ya 13, 14, 15, 16, hiyo miaka tunasema wanawake wanakuwa wamepevuka, amevunja ungo. Licha ya kuwa wengine wanawahi zaidi kuanzia miaka 9, 9, 10, 11, wengine huwa wanachelewa kidogo miaka 15, 16, ila wengine wanachelewa zaidi hapo. Kwa mtu akichelewa akiingia kuanzia miaka 15, 16 au zaidi, au akiwahi miaka 9, 10, 11, ukiwahi sana au ukichelewa sana, tunasema hiyo si nzuri kiafya, kwa sababu unaweza ukapata matatizo ya kiafya ikiwemo matatizo ya uzazi na hapo baadaye. Kwa tunasema katika vipindi kama hivyo, miaka kama hiyo, mwanamke akishaingia amevunja ungo, basi anaanza hedhi ambayo inamtambulisha. Tunasema hedhi sio ugonjwa, Hedhi sio ugonjwa. Tunasema ni ule utaratibu wa kawaida wa mwanamke wa kila mwezi ambao unamtambulisha kwamba yeye ni mwanamke kamili, ameshakuwa sasa, homoni zake zimezalishwa vizuri, mayai yanazalishwa na kukomaa, hivyo anaweza kuitwa mama wakati wowote, anaweza kupata ujauzito. Na kwa hiyo tunasema hiyo ndio hedhi. Na kwa kawaida hedhi inatakiwa iwe siku 3 mpaka 7. Kwa hiyo inatakiwa isizidi siku 7 wala isipungue siku 3. Ukiona inazidi hapo au inapungua siku 3 au inazidi siku 7, tunasema hedhi yako sio ya kawaida. Na lakini vile vile unapokuwa umeingia kwenye hedhi, mwanamke haitaki kupata maumivu. Tunasema aidha maumivu hayo kwa mbali sana au usihisi maumivu yoyote, na kwa sababu sio ugonjwa. Lakini utakapoona dalili hizo ambazo nazitaja hapo, kila ukiingia kwenye hedhi, hapo ndio tunasema hedhi yako sio ya kawaida. Manake hedhi sasa imebadilika, imekuwa ni ugonjwa. Na unapoona dalili za kwamba ukiingia kwenye hedhi unapata maumivu makali ya kiuno au tumbo, haswa chini ya kitovu. Unapoona unapata maumivu hayo, mpaka kuna wengine unakuta maumivu ni makali sana mpaka wanashindwa kufanya shughuli zao, na wale ambao wafanya kazi wanashindwa mpaka kwenda kazini. Kwa hiyo tunasema ukiona dalili hizo, tunasema hedhi yako hapo imegeuka, imekuwa ugonjwa. Na lakini pia unapoona zinabadilika badilika zile siku, tunasema kuanzia mwanamke amevunja ungo, kama yeye siku zake za hedhi, tumesema hapa normal range, yani siku za kawaida ni 3 mpaka 7. Unatakiwa tangu umevunja ungo, kama ulikuwa unakwenda siku 5 5, ziende hivyo hivyo mpaka unazeeka. Sio mwezi huu 5, mwezi huu 2, mwezi huu 7. Unapoona zinabadilika kama hivyo, hapo tunasema hedhi yako imebadilika, sio hedhi ya kawaida. Naam. Kwa hiyo hedhi ikiwa inabadilika badilika, au tunasema ile hedhi ikiwa na mabonge mabonge, manyamanyama au vyeusi vyeusi, meusi meusi, manyamanyama au mabonge mabonge, hiyo yote inakutambulisha kwamba hedhi yako sio ya kawaida. Na lakini pia unapoona ndugu yangu umekaa muda mrefu hedhi yako inabadilika badilika, lakini vile vile unashindwa kupata hata ujauzito, hiyo yote umeshaingia kwenye hedhi isiyo ya kawaida. Manake homoni zako, vichocheo havizalishwi katika uwiano sawa, hivyo mayai yatashindwa kukomaa, na ndio maana ya kupevuka, ndio maana unashindwa kupata pia ujauzito. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, ndugu yangu, hedhi yako sio ya kawaida. Sababu ni zipi ambazo zinafanya hedhi isiyo ya kawaida? Kwanza tunasema ndugu yangu, unapokuwa Sababu ambayo inapelekea hedhi isiyo ya kawaida ni hormonal imbalance, manake ni mvurugiko wa homoni. Yaani homoni zako zinapokuwa hazizalishwi katika kiwango kinachotakiwa, ndio inapelekea hedhi yako kutokuwa ya kawaida, na ndio unapata na dalili kama nilizozitaja. Kwa hiyo homoni zako zikivurugika. Lakini vile vile unapokuwa unatumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango ni nzuri katika kuhakikisha watu wanapanga uzazi, wapate mtoto wakati gani, idadi ya watoto. Ni kweli ni nzuri, zinasaidia. Lakini kuna wengine huwa wanapokuwa wanatumia zile njia za uzazi wa mpango, za kijiti, sindano, na zingine, unakuta wengine homoni zao zinavurugika, wanaingia kwenye hedhi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ukiona unatumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango inakuletea shida, tutawasiliana hapo ili upate ushauri zaidi na ikiwezekana upate na tiba ili hedhi yako iwe vizuri, uweze kuenjoy maisha. Na kwa hiyo matumizi ya njia za uzazi wa mpango pia ni sababu ambayo inafanya hedhi sio ya kawaida. Sababu nyingine tunasema ni msongo wa mawazo. Mwanamke anapokuwa kwenye msongo wa mawazo, aidha kwa sababu ameolewa au yuko kwenye mahusiano na mwenzake hawaelewani. Kuna wapenzi wengine kila siku wanapigana tu, kitu kidogo wamepigana. Tunasema mahusiano yao hayako vizuri. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu mapenzi yake, anashindwa kupata tulizo, anashindwa kuliwazwa. Kwa hiyo inampelekea anakuwa kwenye msongo wa mawazo, yuko na stress. Mwingine unakuta aidha ana vikoba vyake, anadaiwa madeni, ameshindwa kulipa. Au mwingine ana msongo wa mawazo mwanamke, aidha kwa sababu ana biashara zake mbalimbali hazijaenda vizuri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye msongo wa mawazo inakuwa sababu ya kupata hedhi isiyo ya kawaida, kwa sababu itapelekea vile vichocheo homoni zako kuto kuzalishwa vizuri. Lakini pia unapokuwa na vimbe aidha kwenye viwanda vya mayai, yani zinaitwa vimbe maji, ovarian cyst, au vimbe nyama, kina fibroids ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus. Unapokuwa na vimbe zozote inakuwa sababu ya kupelekea hedhi isiyo ya kawaida. Na lakini vile vile unapokuwa uzingatii lishe, unapenda zaidi vinywaji vya viwandani, alafu unapenda chips yai yenyewe, mayai haya ya kuku ambao wanakuziwa na nini na madawa mengi. Kama unakula yai, pendelea mayai ya kienyeji. Chipsi ubaya wake tutazungumza pale, lakini chipsi huwa sio mbaya, ila namna ilivyoandaliwa ndio inaleta ubaya wa chipsi na kwenda kuathiri mifumo mbalimbali mwilini ikiwemo homoni zako kutokuzalishwa vizuri. Kwa hiyo tuzingatie lishe, tuzingatie vyakula vya asili zaidi, tule na matunda ya tunywe maji ya kutosha. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea hedhi isiyo ya kawaida, kama unakunywa pombe na kuvuta sigara. Unakuta wanawake wengine wanakunywa pombe mpaka wanashindwa kujitambua au wanavuta sigara. Tena wengine mpaka wanapiga na kile cha Arusha. Tunasema sigara kubwa. Unapokuwa unatumia hivyo vitu, ndugu yangu, unajiingiza, mwanamke unajiingiza kwenye hatari ya kupata hedhi isiyo ya kawaida. Na lakini vile vile kama ni mnene sana, yani ni mnene alafu uzito wako umezidi, unakuta wengine wana kilo 100 nao. Ukiwa na kilo nyingi pamoja ni mnene sana, mafuta kadri yanavyozidi na uzito inakwenda kuathiri vile vichocheo, homoni zinashindwa kuzalishwa vizuri, hivyo basi unapata hedhi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo tuhakikishe uzito wetu na unene uwe vizuri, ndugu yangu. Na tutafanyaje? Ni kwa sababu ya kwa kuzingatia lishe nzuri, tule kiafya zaidi. Hilo ni somo nitalileta pia, nitawaeleza kuhusu namna gani tuweze kula lishe, lakini tujitahidi pia kufanya mazoezi ya, kwa sababu unene ukizidi na uzito inakuwa sababu ya kufanya kupata hedhi isiyo ya kawaida. Na kwa sababu ziko nyingi ndugu zangu, lakini hizo ni miongoni mwa sababu. Wengine unakuta wanatumia vipodozi vikali, wengine wanajichubua. Bwana, tunasema nini? Wengine wanasema nini? Black is beauty, Black is beauty. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo rangi ambayo amekupa Mungu ndugu yangu, hiyo hiyo pendelea zaidi kutumia vipodozi vya asili zaidi. Kuna mafuta na matunda mbalimbali ambayo ukitumia, ikiwemo mafuta ya nazi, lakini kuna matunda mbalimbali, kuna namna ya kuandaa na nini, inafanya ngozi yako inakuwa katika muonekano mzuri ndugu yangu, inavutia. Sio mpaka uwe mweupe, kwa sababu sio kila mtu anapenda watu weupe.
Ndio maana Mungu ametumba wengine weusi, wengine weupe, na kwa usio wanajichubua chubua, wanatumia mavipodozi makali, si nzuri hiyo, kwa sababu inakwenda kuathiri pia mifumo yako ya uzazi, homoni zako zitashindwa kuzalishwa vizuri, hivyo unapata hedhi sio ya kawaida. Ukikaa na tatizo hilo kwa muda mrefu bila kupata tiba, katika madhara ambayo unaweza ukapata, unaweza ukazalisha vimbe, ndio unaweza ukapata vimbe nyama, yani kina fibroids, uterine fibroids, maanake vimbe nyama zinatokea kwenye viwanda vya mayai, au unaweza ukapata vimbe maji ambazo zinatokea kwenye viwanda vya mayai, hizo zinaitwa ovarian cyst. Kwa hiyo ni madhara ambayo unaweza ukapata kama hujashughulikia tatizo lako mapema. Lakini vile vile kama hujatatua tatizo lako la hedhi kukaa sawa, katika madhara mengine ambayo unaweza ukapata, utashindwa kupata ujauzito. Kuna wanawake wengi leo hii wanashindwa kupata ujauzito, mpaka kuna kesi nyingi tunasikia kwenye vyombo vya habari, wengine wanaiba watoto wa za watu. Kwa hiyo kabla hujafika huko ndugu yangu, tuwasiliane kwa namba ambazo nitazitaja hapo, kama utakuwa na swali au unataka ushauri zaidi au matibabu kwa matatizo mbalimbali, tuwasiliane. Namba za simu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5. Dr. Abubakari hapa, karibuni sana.